Timbwili, Timbwili, karibu.
Dadu, mambo?
Poa.
Wapi?
Naelekea huko kwenye harakati zangu.
Ah, basi mwenyewe naelekea huko kwa panda, basi nikupe lift.
Wewe unatoaga lifti wewe?
Kweli panda.
Kweli?
Kweli wewe panda.
Tusije tukagombana huko mbele, mimi sitaki.
Hamna, wewe panda.
Mimi napanda.
Sawa.
Timbwili, Timbwili, karibu Swahilini.
Ah, shemu, vipi?
Salama, kwema.
Kwema za siku.
Salama.
Upo mtaa huu shemeji?
Nipo, sijui za wewe.
Muda?
Za kutukimbia.
Wewe acha tu. Vipi?
Kimya kabisa.
Kimya ni. Vipi jamaa yangu yupo?
Yupo na harakati zake.
Vipi yale mambo yetu vipi kaacha?
Ah, hayaachi wapi, mambo bado yanaendelea.
Naomba chenji yangu.
Wewe chenji gani?
Si nimekupa 10,000 wewe.
Ndio kukupa lift sasa hivi unanidai chenji.
Ah, bwana mimi naomba chenji yangu. Naomba chenji yangu.
Chenji gani? Wewe si nimekupa lift wewe.
Nimekupa shilingi 10,000, natakiwa unipe 5,000.
Umenipa hela gani wewe? Umenipa hela gani? Si nimekupa lift.
Hey. Nipe chenji yangu.
Oya sister, vipi hapo?
Hajanipa hela wewe.
Si huyu hapa nimempa shilingi 10,000, nataka kunipa chenji yangu, anaona mimi hela naokota.
Oya sikia, udemu nimemkuta hapo. Sasa hivi nimempa lift, sasa hivi anadai chenji kivipi?
Oya sikia mwanangu.
Kwa hiyo unafanyaje shemeji?
Nifanye nini shemeji? Afadhali nilipokuona labda utanisaidia. Maana ndugu yako kazidisha kupitiliza kiwango.
Basi nitajitahidi niweze kuongea naye tuangalie tunafanyaje shemeji.
Ah, shemeji nitashukuru.
Vipi na lile swala langu shemeji?
Oya toa hela boy.
Ah, wewe hajanipa hela.
Wewe mwanangu toa hela. Wewe unanichezea, wewe unanichezea wewe.
Hajanipa hela. Hajanipa hela.
Nakwambiaje? Mpe hela sister yetu.
Oa, huyu hajanipa hela. Sema baridi.
Oya mwanangu acha kuzengua mwanangu, mtoe.
Unatoa hela mwenyewe. Toa hela kwanza, leo demu inaanza na hichi hapa.
Hela mwanangu acha hizo.
Oya mwanangu, dharau kwa sister yangu sihitaji.
Baridi.
Alafu siku nyingine usipende kukaa na hela za watu.
Wewe vipi wewe? Usiwahi regea tena. Usiwahi fanya nini?
Mpe funguo yake.
Usiwahi fanya nini kabisa?
Mpe funguo yake.
Usiwahi regea tena, jikatae wewe.
Swala gani tena shemeji?
Sikuhusu tatu shemeji.
Au utatumitiai?
Ndiyo shemeji.
Shemeji bwana, nilikuwa na mambo mengi nikasahau.
Wewe nifikishie ujumbe wangu shemeji bwana.
Ah, sawa shemeji, lakini utamuweza?
Kwa nini simuweze shemeji?
Ah, sawa shemeji, nitakufikishia.
Sawa shemeji, basi naomba ulifanyie kazi hilo swala.
Haya.
Ah, basi shemeji mimi.
Haya, wasalimie.
Haya.
Karibu nyumbani.
Haya. Haya, safari njema.
Timbwili, Timbwili,
We mwanamke upo?
Nipo shogangu.
Hai, niambie.
Kweli upo?
Mimi kama unavyoniona Daudugu niko lele lele.
Haya shogangu, afadhali nilivyokuona. Maana niko nakutafuta. Kuna kaujumbe chako hapa kaubuyu.
We, usiniambie. Ubuyu gani shoga yangu? Au ushapata mshefa unataka kuniweka udugu wangu?
We naye unapenda kuka vijoti wewe.
Kuna mkaka anaitwa Manumbu. Unamjua yule mkaka?
Manumbo? Manumbo gani tena? Naona nichanganya jamani, mimi simjui. Sina hakika ila nahisi kuna siku nilimuona kasimama na mumeo. Sasa sijui ndo huyo.
He, aswa yule shemeji yangu ndo huyo huyo.
Hey! Wapi Tatu Mayutiai? Ehe, niambie udugu wangu. Anataka tukaruke kijoti nini?
Anakupenda shoga yangu. Kwa ujumbe kanisikishia, yani muda nilikuwa nakutafuta. Kwa hiyo anakupenda.
Shoga yangu we naye. Mimi na mapenzi wapi na wapi? Mimi nishazoea, nipe changu tukaruke kijoti tumalizane yameisha. Lakini sio kesi udugu wangu. Sasa huyo mtu kama kweli mimi ananipenda, hebu nipangilie kwanza. Tunafanyaje?
Basi sawa shoga yangu, tena yupo tayari hata kukuoa leo kesho.
Kuolewa tena? Hey! We mama Kaindi we, jiandae kuufunga mtaa. Tatu Mayutiai anataka kuolewa. Usiniambie udugu wangu, usijali. Kwa hiyo sasa huyo mtu mimi nitampataje pataje jamani?
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Fanya ipo siku tutakaa tutapanga mtakutana.
Basi udugu wangu usijali. Hapa shuzi limempata mjambaji. Na mjambaji yenyewe ndo mimi. Si umenielewa? Wewe cha msingi nikutanishe na huyo mtu. Alafu mambo mengine yote niachie Kingi hapa mwenyewe, nitamalizana naye. Si umenielewa? Na isiwe ishiwa ubabaifu udugu wangu. Nitakupoza kama unavyonijua. Sipoi wala sipoi. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa shogangu, issue ndo hiyo. Shughuli tunayo na tutatamba
Na tunatamba nayo. Tatu Mayutiai na kwa bi harusi. Kwa hiyo udugu wangu nachelewa, kuna mtu hapo naenda kustua naye kidogo.
Shadia. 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 Ulikuwepo ndani, ulitoka au ndo unarudi?
Ndo narudi. Shikamoo.
Marahaba. Unatokea wapi?
Kaka, nilikuwa tu kwenye birthday ya rafiki yangu.
Tabia umeanza lini ya kutoka bila kuaga?
Mimi niliona tu upo busy nikaondoka.
Shadia, hii tabia umeanza lini? Mbona unataka kunivuruga sana kichwa Shadia? Eh? Shadia, hii tabia kutoka kwangu nyumbani kwangu, mamlaka umeshaanza kujichukulia nini usiage? Na ulitoka saa ngapi labda?
Kaka, nilikuwa tu kwenye birthday ya rafiki yangu.
Shadia.
Manumbi, vipi? Mbona unataka kumpiga mtoto saizi? Amekufanyia nini?
Yaani unajua mtoto ananisumbua sana. Yaani anafika mahali ananivuruga kichwa changu, nashindwa hata kuelewa shida.
Hapana Manumbi, usimpige mtoto saizi. Mtoto mwenyewe nikimwangalia kama Mama Amina, alafu unataka kumpiga tena, si atalia hapo mpaka kesho.
Timbwili.
Timbwili. Karibu Swahilini.
Bi mkubwa. Kwema.
Kwema.
Nimetoka toka maeneo huku. Nikasema ngoja nipitie kwanza.
Haya, karibu.
Una lile jambo tuliongeaga siku fulani, si unakumbuka?
Mazungumzo gani hayo?
Siku ile tumekaa hapa tumeongea vizuri kabisa na tukamaliza. Tukasema subiri kwanza pitia alafu ta
FM. Hivi ni kweli uko serious?
Yaani nilishakwambia mimi hata nilewe vipi, hakuna chochote nitakachopoteza. Nakumbuka kila kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba upo tayari kubeba majukumu ya familia yangu?
Wewe huwaga nakuonaga ni mpole sana. Sijakuona hata siku moja unafikia unataka kumpiga mdogo wako. Nini shida hasa?
Rafiki yangu wewe acha tu. Jana mtoto kapasua kichwa. Hapo unapoona ameferi. Kila nikijitahidi kumwelekeza kwamba mdogo wangu, kwa sababu umeferi, nisikuache hivi ulivyo, nikurudishe shule ndo ukasome. Lakini shule hapo unapoona hataki. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Kivipi?
Yeye anachokitaka hapa anataka kuolewa. Je, ukimwangalia katika umri wake huu ni wa kuolewa?
Oya bi mkubwa, huyu mshamba kafuata nini hapa kwetu?
Chioma mwanangu, hebu katika hili niache kwanza. Kama umerudi nyumbani ukapumzike, nenda kapumzike. Na kama umekuja kwa ajili ya kupata chakula, nenda kapate chakula, kwa sababu nimeshaandaa chakula, kila kitu kipo kwa ajili yenu nyewe watoto wangu.
Bi mkubwa, unakumbuka wewe alitufanyia dharau gani hapa kwetu? Alileta zesheni gani hapa kwetu? Afu bado unamtetea, sio?
Chioma mwanangu, hawa wengine ni baba zako watarajiwa. Kuwa mpole.
Hapa unapoona juzi nimeondoka hapa nyumbani, nimemwachia hela. Narudi hapa chakula hajapika, hela niliyomwachia iko vile vile, nimemkuta anakula chips. Nikimuuliza hela kula chips umetoa wapi? Anakwambia yeye mishemishe. Je, huyu mtoto ana mishemishe gani ya kuweza kupata hela kula chips? Sijui umenielewa? Hapo unapoona tulipokuwa tukigombana hii asubuhi, maana yake hakulala ndani. Unavyoona vile ndo alivyokuwa narudi. Nikimuuliza ananiambia anatoka kwenye birthday ya ndugu yake, ya rafiki yake.
Au sio mwanangu? Unavimba kwenye utawala wangu, sio? Baba zetu watarajiwa. Baridi.
Ehe, nakusikiliza. Vipi? Ni kweli uko tayari kuwa na mimi, kubeba jukumu la familia yangu na kuwahudumia kama baba?
Yaani naongea tena, nipo tayari. Yule mdogo yule tunamchukua, nampeleka saluni, kata nywele. Wenzake wanafuga kuku, yeye anafuga nywele, tunakata. Yule naye yule alipita na madela, yule hapo, namvalisha dela yule. Yaani wewe utamuona mwenyewe mpaka utampenda. Na yule maUTI, hospitali zipo zinaweza zikafanya kazi yake kwa ukamilifu. Mimi nazijua.
Sijui umenielewa, hakuniaga kama anatoka. Huyu ni binti mdogo, hebu muangalie alivyo. Je, akipatwa na matatizo na kuaje?
Hivi Shadia, anaonga kakako yote ni ya kweli?
Ni sahihi. Mimi sitaki kusoma, nataka kuolewa, ni ndoto yangu. Alafu swala la kula chipsi, hiyo ni hela yangu, sikumwomba yeye hela. Hiyo ni hela yangu mimi.
Kama msikia huyo binti anachokiongea.
No. Hii kweli ishakuwa changamoto.
Halo. Nimefika salama tu. Nitakucheki baadaye.
Shadia, wewe simu umetoa wapi?
Hospitali, kila kitu kinaenda sawa, wewe niachie mimi.
Mimi nimekuelewa sana tu. Unajua siku ile tulizungumza mazungumzo mengi sana. Tuliongea sana, lakini kauli yako ya kuhusu familia yangu mara nyingi huwaga ndio najirudia kwenye masikio yangu.
Na inanipa amani ya moyo na kuamini kwamba wewe ni baba bora kwa watoto wangu. Kwa hiyo mi niseme tu, mi nimekubali kuwa na wewe.
Kaka, unapenda kunifuatilia. Nishakwambia sitaki nifuatiliwe sana.
Mimi nimekuuliza hiyo simu umetoa wapi?
Kaka, hapa mjini simu zipo hata 30,000, zingine hata za mkopo zipo.
Mimi nimekuuliza hiyo simu umetoa wapi?
Na mimi sitaki kufuatiliwa.
Bwana, umeona dharau za huyu mtoto?
Ah, pole sana kaka. Laiti ingekuwa wazazi wake wapo hai mtoto, ningekwambia mchukue mpeleke kwa wazazi wake akakae. Lakini wazazi wake washatangulia mbele za haki. Wewe uliobaki, wewe ndo kaka, wewe ndo baba na wewe ndo mama. Sasa iwe lisivyo, inabidi upambane na hii changamoto. Changamoto ni kubwa sana kaka, pole sana.
Hapo nina mtihani mzito sana rafiki yangu. Hata sijui nifanye nini. Yaani mtihani mzito hata sijui nifanye nini rafiki yangu.
Tuanzishe familia.
Basi hayo bwana. Muda wote ulikuwa unazunguka unazunguka wapi? Mimi nimekwambia niachie familia. Hapo safi. Hapo safi. Mambo yameenda sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Sikia, mimi kuna watu nilikuja nao hapa. Nimewambia nachepuka kidogo hapa, kuna issue yangu fulani namalizia alafu naendelea. Kwa hiyo mimi ngoja nimalizane nao alafu nakuja. Na huyu mtoto wako huyu. Hapa hii alivyokuja hapa. Siku nyingine makofi tu.
Hapana, usifanye hivyo bwana. Watoto watakuogopa.
Mwambie mimi ndo baba mjengo hapa.
Timbwili. Timbwili.